Moja kwa moja tunaanza kuangazia michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 iliyopangwa kufanyika mwaka huu na kuahirishwa. Sasa imetangazwa itafanyika kuanzia tarehe 23 ya mwezi Juni hapo mwakani 2021 kwa mujibu wa shirika la habari la AP. Hapo awali rais wa Tokyo 2020 Yoshiro Mori amesema kwamba tarehe ya mashindano ya Olimpiki ingetangazwa baadaye wiki hii, lakini tangazo hilo limetolewa mapema kuliko ilivyotarajiwa. Rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Aleksander Ceferin amekiri kwamba kwa sasa imekuwa ni vigumu kupanga mipango ya baadaye kutokana na hali tete ya virusi vya korona na kueleza kwamba msimu wa mwaka huu unaweza ukapotea. Katika mahojiano na chombo cha habari cha Italia cha La Repubblica, Ceferin amesema kwamba hakuna mtu anayefahamu lini hasa janga hili litamalizika. Mpaka sasa amesema wana mipango mitatu ambayo ni ligi kuendelea mwezi wa Mei, Juni ama mwishoni mwa mwezi Juni, na endapo kama ligi haitoendelea katika vipindi hivyo vitatu, msimu huu unaweza kupotea. Amesema pia uwezekano upo wa kumaliza ligi mwanzoni mwa msimu ujao na kuchelewesha kidogo kwa msimu wa mwaka 2020 2021, lakini amesema hiyo yote itatokana na kuheshimu msimamo wa wachezaji na kipindi cha usajili. Klabu ya Manchester City inaandaa baadhi ya maeneo ya uwanja wa Etihad kutumika kama hospitali ya muda ikiwa ni mapambano ya kukabiliana na virusi vya korona, kwa mujibu wa shirika la habari la Uingereza la PA, ikiwa ni mipango ya dharura ya kukabiliana na janga hilo linaloendelea duniani kote. Uwanja wa manispaa ya Cardiff umepangwa kugeuzwa na kuwa hospitali ya muda na kuongeza vitanda zaidi vipatavyo 2000. Klabu ya City imefungua mlango wa mipango hiyo kwa kuruhusu kutumika kwa kumbi pamoja na vyumba vya mikutano vya uwanja wa Etihad kutumika kama hospitali katika kukabiliana na virusi vya korona. Michuano yote ya kulipwa imepangwa kuendelea Aprili 30 nchini Uingereza. Lakini hata hivyo, kwa hivi sasa ambapo nchi hiyo imeweka marufuku ya watu kutotoka nje, jambo hilo linaonekana kutowezekana kufanyika kwa namna hali ya virusi vya korona ilivyo hivi sasa nchini humo. Na wakati Uhispania ikiwa inakabiliwa na hali mbaya ya virusi vya korona na kuwekwa sheria kali, kiungo wa timu ya Celta Vigo Pione Sisto anashutumiwa kukiuka kanuni za marufuku ya kutotoka nje na kujitenga iliyowekwa na kuamua kuendesha gari kwa saa 26 kurejea nyumbani kwao Denmark. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Uhispania Marca na ESPN, Siston aliendesha maili 1864 kurejea kwao Denmark. Hatua hiyo inaelezwa ni ukiukwaji wa marufuku iliyowekwa ikiwa ni kukabiliana na kusambaa kwa kasi kwa virusi hivyo nchini Uhispania, ambayo kwa sasa ni miongoni mwa mataifa yanayoandikisha idadi nyingi ya vifo vinavyotokana na virusi vya korona kwa kila siku. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Endelea kuwa nasi na kikubwa kuwa makini kuambukiza ama kuambukizwa virusi vya korona. Shukran kwa kuwa nasi.